Kile ambacho kilituleta jijini Arusha bila shaka tumekikamilisha kwa mchezo ambao umechezwa leo hapa katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid Kaluta kati ya Simba Sports Club dhidi ya kikosi cha Namungo, na Simba wakiwa wameibuka na ushindi wa mabao 2-0. Mabao ya John Raphael Bocco nahodha kikosi cha Simba, lakini pia na ingizo jipya katika kikosi Bernard Morrison raia wa Ghana ambaye aliifungia timu yake bao la kwanza na la kwanza kwake la ushindi katika kikosi hiki cha Simba Sports Club. Mara baada ya dakika 90 kukamilika, makocha wa timu zote mbili wakazungumzia kile ambacho kimetokea leo katika mchezo, lakini pia na kile ambacho wanataraji katika ligi kuu soka Tanzania bara kwa msimu wa 2020 2021.
From a distance or from at least at 15 or more. So I think we dominated the game all over 90 minutes. It's not about individuals, it's about the team. And if we can keep the team together for a full season, I think we can achieve great things this season. Well, it's a new season, and in a new season, everyone has equal chances again. But if we can continue with the work ethic we showed today, I think we have a good chance to go very far, even in the other competitions. But the league will be tight. We reduced to 18, so everyone has more time to recover between games. So smaller teams have a little bit more chance to get fit for every game.
Kwa sasa ukikamata timu ilicheza na mechi ya Sumbawanga na hii kidogo, unaona kuna wachezaji wengi tofauti na Simba. Simba ni kile kile kikosi. Ukiona kile kile kikosi una advantage ya kusema ule mchango ule muungano upo, lakini sisi tunabidi tuongeze tena kuungana. Kwa hiyo naamini kama tuna siku za kutumika, tukubali kama tunashindwa. Sitaki excuse mingi ya kusema nianze kutafutisha sababu huyu na huyu, hapana. Nakubali tulishindwa, acha tujipange mengine. Kwa sasa sitasema, ningesema eneo la wabeki, lakini wabeki wenyewe ndio walikuwa wanaumwa. Naamini hiyo kipindi kitafika cha kucheza mataifa watakuwa wamesharudi. Na ndio maana tunakwenda kutumika. Naamini huenda hata ligi ikianza labda wanaweza kuwa wamesharudi. Juu tuna wiki nzima, wiki nzima wakiendelea wanapata dawa wanakuwa walisharudi. Vile muda wa kimataifa kuna muda mrefu sana. Hata draw yenyewe haijafanywa na CAF. Kwa hiyo muda itatusaidia, ligi tutaanza ligi na ndio kikosi tutajitahidi kukikamilisha kwa kutafuta hiyo muungano.
Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Harrison George Mwakyembe ni miongoni mwa waliofika katika uwanja huu. Mara baada ya dakika 90 kukamilika, akaeleza kile ambacho amekiona, lakini pia na soka la Tanzania ni wapi ambapo linaelekea.
Mimi kwanza naipongeza TFF kwa kuamua kufanya hivyo, kwa sababu kwa kweli mpira lazima tueneze nchi nzima, na sasa hii ni changamoto kwa mikoa mingine kuboresha miundombinu yao ya viwanja. Kwa mfano hata hapa sasa hivi tulikuwa tunawaambia wenzetu wa Arusha kwamba sawa, uwanja mzuri kidogo, lakini vyumba kubadilishia nguo, vyoo, kumbi, bado kazi ifanye. Na tulikuwa na mkuu wa mkoa nafikiri naye ameiona hiyo changamoto. Kwa hiyo hii ni changamoto kwa mikoa mingine yote kuboresha miundombinu yao ya michezo. Wakifanya hivyo, serikali, TFF na vyombo vingine vyote vilivyopo vya michezo haviwezi kusita kuleta michezo ya kimataifa katika maeneo yetu. Umeona Arusha iliyobadilika leo ni msisimko mkubwa. Kwa hata mimi nilikuwa naenda KCMC imebidi kaona hapana, hapa napoteza kitu, ngoja niende tu. Mambo ya kuangalia kwenye TV hayapendezi sana.
Hapa nimekutana na Try Again ambaye yeye ni mjumbe wa bodi ya wakurugenzi ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Akaelezea usajili wao lakini pia na malengo yao kwa msimu huu wa 2020-2021 pamoja na ushiriki wao katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika.
Kwanza hii ni dalili njema, wanasema Waswahili dalili ya mvua ni mawingu. Kwa hiyo huu ni mwanzo mzuri wa msimu. Kwa hiyo tuambie tu washabiki na wapenzi wetu kwamba wakae mkao wa tayari tayari. Timu wameiona, tumesajili vizuri. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba mwaka huu tunakwenda kufanya tena mazuri na mazuri zaidi. Lakini kama wanavyojua kwamba tunakwenda kwenye klabu bingwa. Kwa hivyo tunajitahidi na kuhakikisha kwamba klabu yetu na wachezaji wetu tunawaandaa kwa uadilifu na umakini mkubwa ili tusifanye makosa na kurudia makosa yaliyotokea huko nyuma.
Labda target ya klabu bingwa Afrika ni ipi kwa upande wa Simba Sports Club?
Nafikiri mwenyekiti wa bodi alishasema first stage ni group stage. After that tutaona nini cha kufanya baada hapo, baada ya kuangalia na kutathmini hali halisi.
Lakini pia mashabiki ambao wamejitokeza katika uwanja huu wa Sheikh Amri Abeid Kaluta, na wao walikuwa wana kile ambacho wanataka kuzungumza. Mambo vipi bro?
E bana, fresh nakwaje?
Safi, unaitwa nani?
Naitwa Man Sure.
Umeuona mchezo wa leo, Simba mkiwa mmeibuka na ushindi wa mabao 2-0. Labda unakiona wapi kikosi chako na usajili ambao mmeufanya?
Bwana, usajili tumefanya mzuri sana. Kwanza umeona wewe mwenyewe Morrison akifanya vitu pale. Kwa hiyo tumefurahia na ushindi kutoka goli 2-0 dhidi ya Namungo na Simba.
Okay, nikushukuru sana.
Yeah, okay, pamoja.
Mambo vipi bro?
Poa poa.
Safi, unaitwa nani?
Sharif Ramadhani.
Sharif Ramadhani. Umekiona kikosi chako cha Simba leo, lakini pia umeona na usajili ambao umefanyika. Unaiona wapi Simba hii ambayo umeiona leo?
Na furaha sana kuiona leo Simba ikishinda. Na furaha sana kuona Simba leo ikishinda na wachezaji wangu wako bora zaidi sana.
Labda ni mchezaji gani ambaye amekuvutia zaidi katika mchezo wa leo?
Morrison.
Morrison.
Ndio.
Kipi gani, kitu gani ambacho amefanya mpaka amekuvutia?
Amejenga mashambulizi sana.
Amejenga mashambulizi.
Ndio.
Mambo vipi bro?
Shwari, naitwa Joshua Kambona.
Unaitwa nani? Kikosi chako unakionaje Simba?
Mimi sio Simba ila Simba wamecheza mpira mzuri sana leo. Mimi ni mshabiki wa Yanga damdam, ila kwa sasa Simba ipo juu. Nakubali kabisa.
Sasa wewe shabiki wa Yanga hapa unafanya nini wakati leo kuna wiki ya mwananchi?
Nilikuja kuangalia mechi ya Simba, imekuja Arusha na mimi imenibidi nifike. Nimetoka Dodoma leo, ikabidi nipitie hapa hapa.
Haiwezekani. Yaani wewe shabiki wa Yanga utoke Dodoma kuja kuangalia mechi ya Simba?
Nilikuwa likizo chuo, ndo nimefika leo.
Okay, poa, nikushukuru sana.
Asante.
Ndio, hao ni mashabiki ambao wamejitokeza katika uwanja huu wa Sheikh Amri Abeid Kaluta, ambao wao pia wamezungumzia kile ambacho wamekiona na matumaini yao ya kikosi chao kuelekea msimu mpya, msimu wa 2020-21.